Asante sana. Naitwa Fabian Daniel, ni mkazi wa Stakishari. Kuhusu kupiga kura nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa vizuri sana na hapa na waomba vijana wenzangu waende kupiga kura, wasisite kumchagua kiongozi ambaye wanayemtaka, kuleta maendeleo katika mtaa wetu. Baadhi wanaleta matokeo chanya, baadhi ndio hivyo hawatendi, lakini naona ni changamoto tu wa muda naona. Changamoto kubwa mtaa wetu ni kama hivi barabara unazoona ni chafu, ikinyesha mvua tunapata tabu, na kikubwa zaidi ni daraja la Segerea la mto Msimbazi kupita shortcut kwenda Segerea. Mvua zinaponyesha tunapata tabu, tunazunguka kupitia Kinyerezi.
Kwa majina naitwa Humphrey Mwasila, ni mkazi wa mtaa wa Grace Street, na nimejiandaa vema kwa ajili ya uchaguzi unaokuja mwezi wa 11. Nimejiandaa vema kwa malengo ya kwamba ninachokitamani kiwe ni lazima nichague viongozi sahihi. Kwa hiyo ni lazima nichague kiongozi mwenyewe ili baadaye nisije nikamlaumu mtu kwamba sikuhusika. Kwa hiyo lazima nishiriki kikamilifu kwenye uchaguzi. Nadhani ni kwamba tu hawajatambua tu umuhimu wa uchaguzi. Inafika stage unaanza tu kulalamika labda barabara, maji, umeme, ni kwa sababu unakuwa hujatambua umuhimu wa kufanya uchaguzi. Lakini mimi nawasihi na waasa kwamba wajitokeze kwa wingi mwezi wa 11 waende wakafanye uchaguzi kwa ajili ya maendeleo zaidi. Changamoto mtaani kwangu mimi ni nahisi ni barabara. Tuna barabara zetu ambazo ni mbovu, wakati wa mvua tunapata shida, na ukizingatia barabara yetu ndo inaunganisha upande wa Segerea na huku Majumba Sita. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba changamoto kubwa ya daraja na barabara hivi kuwa mbovu, upo umuhimu wa sisi kufanya uchaguzi, wa kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi ili kuwachagua viongozi bora na watakaoweza kutuongoza vyema. Sio rahisi, nisipokuchagua unakuwaje kiongozi kwa mfano? Huwezi ukawa kiongozi pasipo kuchaguliwa na sisi. Ni ngumu sana kwa sababu wanaotoa kura ni sisi wananchi. Kwa hiyo mimi nawaasa vijana wote mjitokeze kwa wingi mwezi wa 11 kwenye uchaguzi.
Mimi naitwa Tamia Siso. Mimi nimejiandaa kushiriki kamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na washauri na vijana wenzangu wajitokeze kwa wingi, twende tukawachague viongozi wetu wa serikali za mitaa.
Tumewasha, tumewasha, tumewafikia kote.